Ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa, mimi rais, nataka nikwambie, mimi kwa mambo ya siasa siogopi, na sana, napenda sana kusema ukweli, na nakuja hapa kwa sababu mambo ya maendeleo. Wewe ukija hapa, hata kama Orengo hayuko, una haki ya kuja hapa. Mimi sina twashishi hata kidogo. Ukabila ndio tunataka tumalize, ukabila tumalize, tulete maendeleo kila mahali katika Kenya. Hii mambo ya Nyamrerwa umefanya vizuri, tunaongeza pale pia na Nyamrerwa watu wetu wa Siaya tunawapatia shilingi 3,000, utaongeza shilingi 2,500, lakini sisi tumewapatia hata NHIF tayari tumelipa ile waendelee na kazi vizuri, yeah. Kwa hivyo mi niseme hivi, nasema hivi, siasa zetu tuwe tufanye siasa because ya one Kenya one nation, one Kenya one. Kama mtu yuko kwa chama cha ODM, hiyo ni haki yake, na nifurahia sana hawa wote walikuwa watu wa ODM. Halo, halo, halo. Rais alikuwa kwa ODM, Ochieng alikuwa kwa ODM, huyo Walo amejifunziza siasa kwa ODM, yule wote hata KK hao wote ni ODM, na mimi ndio ODM ndani ndani ndani, na hiyo si makosa, hiyo si makosa hata kidogo. Na mimi nataka tukiwa kwa bunge popote ambao tunazungumza, tuzungumze kwa lugha ambayo inaofaa, hata kama watu wa siasa, hata kama ni mtu ya MDG, mtu ya UDA, tukiongea tunaongea kwa njia ambayo inayofaa. We must bring political hygiene in our politics. And also the president, you are coming here because we are not politically weaponizing development. You are going to every part of Kenya, not weaponizing development. Sasa mimi siwezi kukubali ya kwamba kwa Kenya hapa lazima uwe kwa serikali ndio utapata maendeleo. Hiyo ukisema hivyo hujui vile katiba inasema. Katiba inataka rais afike kila mahali na alete maendeleo. Hiyo siasa duni hatutaki, ya kwamba unadanganywa ya kwamba ukiwa kwa serikali ndio utapata maendeleo. Hiyo ni bure kabisa, ni uongo. Naomba sasa rais kule Sondu, naomba, unajua mimi nilikaa kule Sondu, naomba ya kwamba hali ya utulivu imeanza huko, tupeleke askari ya kutosha, hata wale ambao pengine hawana kazi ya kutosha wapeleke kule, walete amani, kwa sababu watu wamekufa kule, si Wajaluo peke yake, ni hata Wakalenjin wamekufa. Tunataka tuwe kwa hali nzuri, hali ya amani. Wangapi wamekubali tunataka amani katika Kenya? Wangapi wanataka rais arudi hapa Orengo? Wangapi wanataka hata kama president UDA afanye na Orengo ambayo yuko kwa ODM? Na nikienda huko Sugoi, akubali kule pia Usugoi niseme mambo ya ODM. Sawa? Asanteni sana.